Itifaki za ndoa lazima zizingatiwe. Itifaki za ndoa zizingatiwe. Odi.
Nakuja.
Unakuja muda wote utoki? Mimi sina shida na wewe. Na shida na mume wangu, wala sijakufuata wewe. Naomba mtoe mume wangu sasa hivi humo ndani kabla sijachoma humo ndani kwenda kumtoa mwenyewe.
Dada za asubuhi.
Mimi sitaki za monile wala za jioni ile. Nimekwambia namtaka mume wangu. Unisikii?
Mume hayupo dada, kaenda kazini.
Kaenda kazini kati mimi nimeamka huko monile saa hizi chiku ili nije kumwahi hapo anasema kaenda kazini, kaenda kazini saa ngapi?
Kaamka alfajiri, nimemwamsha, nimemwandaa kaenda kazini saa hizi.
Sasa nisikilize. Nisikilize kabisa, nisikilize. Maana wewe haufuati itifaki za ndoa, eh? Kwani wewe umeolewa peke yako, eh? Sheria tumewekea siku tatu tatu mwanaume analala kwako, siku tatu nyingine analala nyumbani kwangu. Lakini wewe mwanaume umefanya kumganda, wewe upo naye kila siku, eh? Unajizima data, eh? Mimi mwenyewe nilikupokea vizuri tu hapa, lakini sasa hivi unaona umejizima data mwanaume peke yako.
Hapana dada, mwanaume sio peke yangu, na wewe ndio ulionipokea mimi. Na zamu tumepanga pamoja na mume wetu zamu siku tatu tatu. Lakini dada, mume anakuja huku anasema kwako makelele, nitamfukuza dada yangu.
Makelele makelele gani? Mimi redio, makelele haya makelele gani? Wewe ndio unanifanyia uzanji, kiona unanifanyia unafiki. Kwanza wewe unamjua hivi wewe nikuuliza kitu wewe, mshangazi wewe. Unamjua yule mwanaume kama anavyomjua mimi? Yule mwanaume mimi nimemvumilia tangu ngozi imepauka nipo naye. Tangu uvamie penzi letu wewe ili uingie kwenye ili huba. Huba nalo limeharibika kabisa, kila kitu nakufanyia wewe, zangu ufuatishi mwanamke wewe, yani heka heka.
Ah, yaani dada, mimi sipendi kabisa kugombana dada yangu. Mimi nakuheshimu, lakini mwanaume mwenyewe ananifuata mimi dada, sasa nimfukuze? Mwanaume anakuja mwenyewe. Nikimwambia nenda kwa dada, ananiambia mimi nataka nikae kwako, nitamfukuza dada yangu.
Alafu nisikilize, mimi sio dada yako kabisa. Yaani ukome kidogo kidogo mpaka uzoee. Mimi sio dada yako. Alafu kama kukutana na dada wewe si dada, mke mwenza tangu lini wakapatana kwanza? Tangu lini? Ulisikia wapi? Mimi basi ndio nitakuwa wa kwanza. Ulimwengu utanishangaa. Kuniita mambo kwa dada hayo. Unafiki, si utaki mimi unafiki. Hatuwezi kupendana.
Dada yangu mimi nakupenda sana. Kama unanichukia dada, unanichukia wewe. Lakini mimi nakuchukulia kama dada yangu wa tumbo moja. Kwa nini nikuchukie sasa dada yangu? Toka nimeolewa mimi dada, makelele makelele, ugomvi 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 ugomvi. Na kile kamwambia, ah.
Haina manyepe manyepe, mwambie wewe umekuja kuniharibia ndoa yangu tangu ule wewe mshangazi. Yaani nakwambia hapa na usipokuja nitakuwa nakuja kuchapa hapa kwanza mwenyewe mpaka jioni ile. Alafu wewe Finu wewe ni Yuda. Yaani wewe tunaishi wote hapa lakini unatoka hapa nginja nginja eti unaenda kumsaidia mke mdogo yule. Tangu leo yule mke mdogo, mimi tena wifi yako hapa umenisahau. Kila kitu kumsaidia mke mdogo, sio kupika, sio kuchota maji, sio mimi unaniacha hapa, unatoka hapa nginja nginja eti mpaka kwa mke mdogo.
Hasa wifi, hasa kwa vitendo unavyofanya kweli mimi nitazidi nitakaa na wewe hapo kwa kipi? Eh? Kama hivyo kaka anaacha hapa hela kula. Upo lazi kanunue chips jifungue chumbani kwako huko, mimi nikae na njaa majiko kama hivi yamenuna. Sasa mimi nifanyaje? Si bora niende kule kwa wifi yangu mwingine. Hivyo vitu unavyofanya vizuri au? Ndio maana tunakutea kwa sababu na tabia zako kama hivyo unaweza kupika nyama. Ukala zote kabakisha mbili, hizo mbili nile mimi na kaka yangu hivi kweli.
Sio shida zangu, mimi nishazoea kula mpaka pumzi nikate. Kisa kaka pana sawa, tumepika nyama. Nimekula nyama mbili. Nyama hazitoshi mimi, muda mwingine najisikia tena hamu ya kula nyama, kwa hiyo nisile nyama. Na tena sasa hivi kakako kabadilika. Akiniachia hela aniachii tena hela ya nyama, ananiachia hela vihela vya mboga za majani, lakini yule mke mdogo kule kutwa anajilimbwasa nyama, mibicho ya samaki, misamaki, yani anajilimbwasa. Na wewe unashupalia kabisa, unamtetea yule, wewe ni Yuda.
Sasa yuda yangu hapo nini jamani? Eh? Mimi sifanyi yuda wala unini hapa. Wote nawapenda lakini wewe tabia yako siku hizi imekuwa mbaya na umebadilika. Wewe umuone mwenzako vile anavyofanya anavyomkea kaka kwa kila kitu. Uone sasa hivi kaka yangu anapata pata vinyama uone.
Vijinyama gani? Ndio maana nasema wewe Yuda. Nani nasomia hapo hapo? Vijinyama gani? Mimi kakako ndo namjua kidhaki dhaki. Nimemvumilia mimi, nimetoka naye mbali. Kakako yule tangu ngozi imempauka. Huyo mke mdogo alikuwepo. Wewe sikamjua juzi tu pale kisa kakako sasa anang'aa kapata kijikazi kwa basi dada sasa anajitutumua anajiona mwanaume mwenyewe. Eh?
Yaani wewe umpendi, tusema umpendi ule mwenzio. Lakini hapo usianze kusema sijui nini na nini, si kaka unavyomfanyia vile hapendi. Ndio maana kila muda unakuta hapa sio zamu yake kwenda kule, lakini anaenda kule na akirudi tu hapa bado muulize mume wangu vipi kazini, makelele. Unamchamba kama mtoto wa kike. Ndio maana kama unachamba na mtoto wa kike mwenzio, ndio maana hataki kukaa hapa, anaondoka zake huko, anajionea kero tu.
Aina manyepe manyepe. Na mimi nitamfanyia vitimbwi, nitamfanyia visa. Hey, na huyo mke mdogo nakwambia, huyo shoga nakwambia kabisa ajipange. Kama anasubiri mimi niachike, siwezi kuachika nakwambia. Nikiachika mimi nuru, niite zipe zipe, niko pale na kunywa supu. Ya, moto utamwakie na yeye makaa moto lazima amwakie.
Kwa ulimfanyia kakaangu limbwata, sio bure kabisa. Kakaangu amwache yule wifi tena, bora angemua yule wa kwanza ukawa wa pili wewe, na talaka utaipata.
Hey, muoneni huyu. Hivi unafikiri wewe hivi ndoa zinapatikana kizembezembe? Ndoa hazipatikani kizembezembe. Wewe ndio maana hujaolewa mpaka leo hii. Kakako mimi yule nimemloga kisawasawa na nakwambia nimemfungia safari. Damu zimemwagika pale. Wewe tulia hapo usubiri ugali wa kengele hapa nyumbani tu basi. Lakini kuolewa mwenyewe yaani wewe kama utaloga, uolewi ngo, niko pale na kunywa supu.
Kama wewe uliolewa basi na mimi nitaolewa.
Tutaona.
Malkia wangu. Shida nini kwani? Naumwa au kuna kitu gani ambacho nimekifanya mke wangu? Umeudika nini? Nimekuacha peke yangu, nimekuweka nje. Nimekosea nini mke wangu? Niambie basi. Mke wangu.
Yaani ni bora ningekuwa naumwa. Ningekwambia mume wangu naumwa, naomba nipeleke hospitali. Lakini vitendo alivyonifanyia mke mkubwa vinanichosha, vinanichosha, vinaninyima amani.
Sikiliza mke wangu. Nisamee mimi. Nisamee mimi mume wako. Kosa sio lake. Kosa ni langu mimi. Kosa ni kumpenda mtu kichaa. Najutia kumpenda kichaa mke wangu. Ndio maana nikaja kukuoa wewe. Nisamee mke wangu.
Sijakataa. Sijakataa. Kwa nini umemuoa? Kwa nini ulikuwa naye? Basi naomba ongee na mke wako aniheshimu. Hajui mimi ni nani. Tukiishi familia kwa upendo, itakuwa na baraka tele. Kila siku makelele, kila siku maneno. Majirani wote wanatusikiliza. Kiukweli ananivua nguo. Au basi mimi naomba tu unipe talaka nimwachie.
Talaka tena mke wangu.
Kuja asubuhi umeondoka tu mume wangu. Amekuja, amenigongea, ameanza makelele na sijui naharibu zamu, sijui sijatulia, sijui na mambo mengi, simuheshimu, naharibu zamu. Toka nimeingia katika ndoa hii kwamba yeye mapenzi kula umehamisha, mapenzi umeleta kwangu, muda wote uko huku. Mume wangu, shida nini? Tulia basi na mke wangu niondoke. Nipe basi talaka.
Uende wapi? Talaka nini? Talaka nini mke wangu? Wakati mimi nakupenda bado. Alafu swala la zamu, yeye ndo anaharibu zamu. Unaelewa? So kukufuata wewe, ili kukufuata wewe kafanya bonge la kosa. Mimi nikienda kule kwake kule, napiga kelele, nampa 10,000, pika nyama mke wangu. Nakuta mifupa. Hivi mimi nitakuwa na hamu gani kwenda kule mke wangu? Ndio maana mimi napenda kuja kwako. Unajua wewe nikija kwako mimi natulia. Nakwambiaje? Nakupromise mke wangu, ubalangu, malkia wangu. Kuanzia dakika hii, muda huu, sitaki tena hapa akanyage. Na akanyage namfuata. Kesho I think kesho nikikama nikiwahi kutoka kazini lazima nimfuate. Nikamkanye, sitaki uende kumsumbua mke wangu. Yeye yule akili hana. Nikienda kule mimi anijali, anithamini, anithamini kwa lolote. Nikifika pale, mama Kijola, mama nini, mama Mkujela. What? Nataka nitulie mke wangu.
Basi naongea mke wako.
Hivi nisikilize, mimi natoka hapa, kakako mpaka saizi hajatuma hela kula hapa wala hajanipigia simu, nimempigia simu ananikatia, yani sio toka kanikasirikia kama ule mke mkubwa mke mdogo toka kamwambia, nilivyoenda kumchamba atajua mwenyewe. Sasa mimi hapa ninavyokuambia wifi yangu, nimepata mchati huyo, naenda kumchetua hapo, nitapata maokoto. Kwa hiyo nikirudi nitakuletea nini? Chipsi na kwio kolo kwio. Ila kakako akija usimwambie, kakako akija usimwambie.
Anashaanza kunidanganya. Kila siku hapo unatokaga unaniambia nakuletea hiki afu uleti. Nikikwambia unanichamba. Ah, nimechoka.
Nitakuletea bwana huo. Ila kakako akija usimwambie. Yaani ole wako ubwate umwambie. Utajua kama maharage mpaka ukiko cha makande.
Mimi simwambii bwana. Kwanza mimi nitaondoka na mimi hapa.
Kakako haya ndo anayataka. Hivi kama ningekuwa naenda sawa na zamu mimi mambo mengine ningekuwa nayafanya.
Wewe unaonekana tu ipo kwenye damu, hamna cha zamu, usingizie zamu, wewe nenda, mimi simwambii wala nini.
Vipi lakini mawili, hebu niangalie. Kipo.
Kipo.
Nimedamshi.
Ndiyo, baki godoro, mbona shepu limeongezeka leo?
Kigodoro kiwifi yangu cha kwenda kumchanganya mchati au ungesema ukoto.
Ndio. Haya.
Usimwambie sasa kaka nini.
Haya.
Kaka yako. Ehe, bora nimekutana nawe kibongo kishidude. Sasa hapa leo nikikupiga, hapa leo nikikupasua, unatazamana nakwambia. Leo nataka tupigane, tupigane mke mdogo, nataka tupigane.
Kulikoni tena mke mwenzangu?
Nataka tupigane, nataka tubaluzane leo. Maana wewe unajifanya umemshika sana yule mume wetu, unajifanya umemweza sana wewe. Nilikukaribisha mwenye vizuri lakini unajifanya mume umemweza, sijui kitu gani. Sasa leo nataka tubaluzane hapa ninavyokuambia.
Sasa tubaruzane kwa sababu gani? Maana naona kila siku mimi nakuvumilia na kunyamazia ujue. Usinione nimekaa kimya ukajua siyawezi. Nayaweza. Nayaweza.
Alafu nisikilize.
Hey.
Yaani kinachotuunganisha mimi na wewe ni yule mume. Lakini mimi sina undugu na wewe. Alafu kwanza kabisa nishakwambia sitaki undugu na wewe, wala sitaki uniite mimi si dada yako, sijui nini, sitaki. Sijui unanielewa?
Mume ndo nishamchukua, unasemaje?
Ah, mimi unavyotaka nataka, unataka napenda. Haina manyepe manyepe. Tubaluzane. Tubaluzane.
Sasa wifi, hizo chips ziko wapi? Na mbona umewahi kurudi?
Yaani maiwi hapa ninavyokuambia nimetoka mwili mpaka akili. Kuna kazi nimetoka kuifanya huko. Nimekutana na yule Fedhuli Bedui, mke mdogo njiani nimekutana naye hapo. Nimempiga, nimembaruza na nakwambia nimemchamba, nimemsuuza leo.
Umempiga?
Yaani sasa hivi hapa ninakwambia atakuwa labda yuko hospitali, kwa labda yuko Mloganzila kwa Amana. Maana sio kwa ile miguu nilompa. Nimempiga Nuru. Leo yaani kama napiga mwizi.
Sasa umempiga kisa nini mwenzio? Mbona unakuwa na roho mbaya wewe?
Roho mbaya kama yangu mbaya yako kwa nzuri kwa wapi? Mimi hivi nilikwambia tabia zake yule mwanamke, nimemkaribisha mwenyewe vizuri kwenye ndoa yangu, lakini naona anataka kunipanda kwenye ubongo, anataka kunipanga kwenye ubongo, sema leo ndo nimemkomesha.
Sina lolote. Ngoja nikamwangalie wifi yangu, sije ukawa umemuumiza bure.
Wewe si Yuda, Yuda nenda kwa wifi yako, wewe Yuda na wewe. Muone vile. Yaani wewe hey, na usirudi basi, ukae kwa wifi yako unajifanya unampenda. Mnafiki mkubwa wewe, mzati kiwifi wewe, Nuru wewe ueleweki. Lo. Shetani mkataa amani wewe. Bwana go, wifi go. Ah.
Kwa nini umempiga mke mwenzako? Niambie basi, nakuuliza wewe. Mimi sina kupiga mabao sasa hivi.
Alikuwa amenichokoza mpaka msela, nimemtia kucha sasa, nimemtia kucha. Mimi nilishaongea naye, nilimfuata kama mwanamke mwenzangu, nikaongea naye kama mke mdogo, nikamwambia mke mdogo, mshangazi, kwani tusielewane? Ratiba mbona haifuatwi kwenye ndoa hii? Tumekena analala siku tatu mume analala siku tatu kwako, siku tatu analala kwangu. Lakini mbona ratiba haifuatwi? Nilifuata, nilizungumza naye, lakini mbona yeye akashinda kuzungumza naye vizuri. Kwa hiyo mimi ndio maana leo nimempiga, nimekutana naye, nimembaruza kweli.
Nisikilize, nisikilize. Huo mdomo wako mimi ndo na haribu ratiba, sio yule. Nikija kwako huku, nyuku, makelele, sijui nini, sijui nini, mimi napata raha gani kwako huku? Ni vituko na vioja, ni kama redio ambayo station haishiki. Kwa mwanamke gani wewe? Nimeoa mke wa pili nikajua mke wangu wewe utabadilika, utatulia. Zaidi unachanganya akili. Wewe na sasa wewe mchawi wewe, sio bure.
Ndio.
Wewe umelogwa. Mimi sio mchawi, alokuloga ni yule kule yule mke mdogo. Kwa sababu kama kwa mimi sijakuloga, ungefuatisha basi zamu. Maneno gani hayo mimi sinaongea sana, si mimi naongea sana, mimi nimekuwa redio, nimekuwa nini?
Nisikilize.
Mimi ndo nimekuvumilia na kujua kindaki ndaki, nimekuvumilia tangu umepauka wewe. Sasa hizi umepata kazi, umepata mwanamke tu ndo unajifahamu hata kunithamini unisikilizi. Ah.
Sio kama sikuthamini, bali tabia zako na ujinga wako. Wewe ni mwanamke ambaye nikiwa na pesa wewe unichune hivi na hivi, basi nakupa 10,000 mke wangu, basi shika, basi pika basi leo viwaliwali fulani hivi na visamaki vya nazi. Unapika nini?
Siku hizi unanipa hela za kupika wali wa nazo unanipa. Siku hizi unanipa hela zako vya 2000 mbili hivi. Siku hizi umebadilika, ukikwambia hutakusikia. Unamjali sana mke mdogo.
Nimebadilika kwa ajili ya tabia zako, napo bado kuna nyakati itafika utakuwa unioni kabisa hapa.
We kaka, sio tu asikuone kabisa. Na mimi hapa sitaki kukaa. Yaani kula sasa hivi nakula kwa tabu, yaani we kaka hujui tu.
Haya, mdogo wangu kama hivyo. Na unga upo ndani, mchele upo ndani, kwani mdogo wangu ali?
Akati kaviweka bondi.
Eh?
Hamna mchele wala hata kitu chochote humu ndani.
Hivi wewe mwanamke gani wewe?
Sasa mimi mashoga zangu nadaiwa kula na kunya, matunzano na nimeingia kwa matunzano.
Na nimekupa kuomba hela unipi. Nimeenda kuweka bondi hivyo vitu nipate hela kwenda kwenye matunzano.
Alafu na mimi nakula nini?
Sikiliza. Nisikilize.
Kula upepo.
Nisikilize. Kuanzia muda huu naongea hapa. Mimi nani yako?
Mume wangu.
Kuanzia muda huu kama mimi mume wako, sitaki ukanyage tena nyumbani kwangu. Na sitaki tena ukimgusa yule mwanamke. Punga sasa ukimgusa yule mwanamke, hiyo itakuwa talaka tatu. Sikutaki, sikutaki tena. Naongea.
Haina manyepe manyepe, haina manyepe manyepe. Basi sheria na itifaki za ndoa zizingatiwe. Kama mimi kule siku tatu, basi na kule siku tatu, pesa unampa yule na mimi ndo nipe mimi, twende sawa, haki sawa.
Ukitaka twende sawa, kwanza wewe mwenyewe badilika. Badilika kwanza, alafu mimi utaniona nitakuwa nakuja hapa kwako hivi na hivi na hivi. Lakini wewe mkangu wewe umezidi kwanza, ni mjeuri, kiburi, unadharau. Sio sasa ambayo wa zamani, mume wangu wewe ugali hapa hivi na hivi hivi na hivi. Umebadilika. Umeshaumiza mtoto wa watu kule. Hapa nitakuwa nitoke hapa nikamwangalie.
Basi Habibati, mmiliki wa password za moyo wangu, mimi nakuahidi nabadilika, nabadilika, narudi kama nani, narudisha penzi kwa kasi ya 4G, penzi lile la zamani, penzi yangu, mapenzi yako pake yake Kituruki yale, nayarudisha sasa. Mahaba, mimi si unajua ninavyojua mahaba.
Sawa, nishakuelewa.
Sasa mke mwenzangu, mimi bwana nimekuja hapa kwanza kabisa tusameheane na alotokea hayo, yani tufanye yaishe. Yaishe kabisa. Mimi nimebadilika mke mwenzangu, nataka tuishi kwa amani, kwa furaha, tupendane wenyewe.
Sawa dada, mke mwenzangu, kama umeamua hivyo mwenyewe, umekaa umewaza, umeona hilo jambo la msingi. Upendo sisi tukidumisha, hata mume wetu atazidisha mapenzi kati yetu.
Kweli pia magombana magombana gombana sio mazuri, anafunga riziki.
Ni kweli kabisa mke mwenzangu, upendo.
Sasa mke mwenzangu, mke mdogo, nimekuletea zawadi kidogo, perfume hiki. Nimekuletea zawadi. Yaani hii udugu wangu hii ninavyokuambia nimeagiza kutoka Uturuki.
Ya kwangu mimi. Ya kwangu mie.
Ya kwako hiyo mke mwenzangu.
Dada, asante, asante sana mke mwenzangu kwa kunikumbuka, kwa kuniletea zawadi. Hichi hichi kidogo nitakitunza hichi, hata mume wetu nitakuwa nakificha.
Mimi nimefurahi. Yaani kama mwenyewe hiyo zawadi umepokea kwa kufurahi, umefurahi kabisa. Kiukweli nimefurahi na tuishi kwa upendo, tupendane mke mwenzangu.
Haya basi, mimi ngoja niingie nilikuwa nafagia fagia hapa saa hizi. Watu wa jirani tena kama unavyojua uswahilini kwetu dadangu. Haya.
Ah, tupendane.
Haya, karibu.
Aya. Wewe tupendane, tupendane hiyo kwio. Mimi si ndio nitakuwa kwanza kumpenda mke mwenzangu, ulimwengu wenyewe utanishangaa. Jamani wataalamu wa mambo, naiweka dawa hapa mfarakano hapa. Akiruka tu mume wangu, akiruka kuingia humu ndani, amuache mke mwenzangu, amsimpende. Yaani hapa wakose amani, wasipendane kabisa, anipende mimi tuone akiruka tu idawa hapa. Mapenzi yarudi kwangu, anipende na huyu mke mdogo amwache kabisa. Jamani nisaidieni, yani mume wangu amuone kama kinyesi huyu mwanamke. Asimpende, eti tupendane, tupendane hiyo kwio. Nyoko nyokolinyo. Mume wangu.
Unasubiri nini hapa?
Jamani mume wangu, mimi nilimletea zawadi hapa mke mwenzangu. Kuna kijiperfume iko nimekiagiza kutoka Uturuki, ndo nilimletea. Sijakuja kimagomvi.
Punguza sasa, unasema ni chizi au? Sikujui vizuri. Unafanya nini hapa?
Sijakuja kimagomvi. Sasa mimi na mke mwenzangu tunaishi kwa raha, tunaishi kwa amani, tunafurahi. Mambo ya ugomvi haya, yani haya mimi saizi nishaacha. Sasa uliniambia pale jamani ulipokuja pale jamani mume wangu ulipokuja pale kwenye kikao ukanielekeza. Nimekuelewa mmiliki wa password za moyo wangu, saizi ni amani tu.
Chekesha, unanifurahisha. Kama umebadilika kweli, nitashukuru Mungu. Umekuwa mtu mwema sasa hivi.
Ndiyo nimebadilika. Shetani akizeeka na kwa malaika.
Ah, sawa, nenda nyumbani basi.
Haina manyepe manyepe, ila leo zamu yangu uje basi nyumbani. Yaani wifi, hizi nywele zako zina mba, nywele chafu. Ah, mimi mwenzangu siwezi kukusuka wifi. Siwezi kabisa kusuka, hapana. Hivyo unafikiri nani atakayevumilia uchafu huo uliokuwa nao kichwani?
Ndio ushaanza basi wewe jamani, si ulikuwa nguo mba jamani.
Ah, mimi sikukwangui bwana. Kwanza unanilipa shilingi ngapi wewe nikukwangue? Nenda saluni huko ukakwanguliwe. Mimi siwezi kushika mikono yangu nisije kapata fungus. Nisije kapata fungus na mimba yako.
Na wewe unapoendaga huko kwa madanga unanilipaga na mbona simwambiagi kaka? Naomba unikwangue mba kabla sijagaili.
Hebu nawe nyamaza basi, unataka kusikia kaka yako? Si unajua kaka yako hajatoka.
Kaenda bafuni hajasikia nikwangue.
Ah, hizi nywele zinamba bwana mwifi, siwezi hapana, siwezi kusuka. Zinamba sana.
Jamani wifi.
Zinanuka. Ah, hii nisije nikapata fungus kwenye mikono yangu hii.
Ana tatu chafu sana.
Mtu na wifi yake hapo.
Ah, mmiliki wa password za moyo wangu. Niambie.
Sasa sikiliza, nimechelewa ofisini hapa, nimeacha pesa matumizi pale. Leo pike pongezi na kuomba. Pika mdogo wangu enjoy.
Ndio.
Peace over peace. Nimeacha pesa pale. Sasa nirudi hapa nisikie hujapika wala nini, tutagombana.
Sasa mmiliki wa password za moyo wangu, mimi leo sijisikii kupika, nataka nile chipsi.
Ushaanza.
Tutakula chipsi tu.
Hapana.
Ushaanza. Nimeacha pesa nini pale? Nimekuwa wewe ni nani hapa? Nimekuwa wewe ili mradi unipikie. Sasa shida nini tena? Chips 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 nishakwambia. Pika chakula. Naenda, nirudi haujapika, nitakuonesha mimi ni nani.
Kaka la kusuka.
Utamba na pesa ya kusuka mdogo wangu.
Haina manyepe manyepe.
Umenisikia? Ah, sawa.
Sasa nisikilize wewe wifi.
Jamani wifi.
Tena ukata kwa moja moja.
Ah.
Mimi hapa leo sijisikii kupika. Sipiki ninavyokuambia. Najisikia kula vijichipsi na vijiutumbo utumbo, yani vitu fulani vya kudambua dambua. Sio shida zangu. Kama hutaki la sivyo nikachukua maokota ile nikupe hapo buku, utajua mwenye kama utakula nini, yani kimpango wako.
Asa wifi, kila siku tunakula chips ndio maana tunenepe. Hivi tuangalie jamani, tule ugali leo.
Wewe umeanza kula ugali tangu utotoni kwako ulinenepa. Wewe unenepagi siku zote.
Ah.
Wewe una shukurani ndio maana unenepi.
Mimi kwa kweli mimi hizo chips sitaki.
Mimi mwenzako mwili wangu na shukurani.
Ah.
Unaona ninavyokuwa na vijinyama. Kama hutaki utajua mwenyewe. Ndio hivyo nakuletea buku, kama hutaki mimi nakula vijichips na nakula vijiutumbo kwa mama ndugu.
Basi mimi nipike. Mimi nitamwambia kaka. Yaani kila siku machips, hata hatushibi humu ndani, chips yenyewe naenda kununua vitatu jamani. Hapa kaka katoka kabisa akwambie hivi upike tule. Wewe unang'ang'ania kula chips, wewe ungopo mjamzito, mimba hauna, yaani si ukoje? Yaani mimi nishachoka kwa kweli, nitamwambia kaka. Yaani namwambia, yaani leo, yaani leo hata uniambie unanunulia kidai leo sikubali leo. Namwambia kaka yote mauza zako si unaenda kwa wanaume yote nasema si upike. Uko ndani unapika upiki?
Sipiki, sipiki, nakwambia sipiki.
Haya. Yaani si upike. Yaani wifi huyu msanii huyu. Jana kwenye kikao kajifanya ndo kabadilika, mlokole ndo yeye, na hapa kaka hapa kamuenjoy napika mume wangu si na nini, kumbe una lolote. Sasa subiri. Yaani namwambia kaka wewe unamdanganyaga, unajifanya mtu mwema kumbe ni shetani.
Shetani wewe ukoone na familia yenu, mimi nimeshasema sipiki, sipiki. Wewe shetani wewe na kaka yako, misukule nyinyi. Wewe wifi kisokolo kwinyu. Naomba unifulie haya mashuka, ufue shuka hili. Tena ulifue yani shuka litakate ling'ae. Unaona madoa haya yote haya. Madoa haya nataka nisiyaone haya. Haya hapa yote haya. Ili shuka liwe jeupe pe na kichupi changu hiki kichafu kinu nikijambia jambia ukifue nacho.
Yaani mimi hapa sifui kitu.
Shika.
Yaani mimi zingo sifui.
Hizo zifue hizo wifi.
Sifui wifi, hapana, utanipa fangasi za vidole, sifui. Umenielewa?
Hivi wewe unakosa adabu wewe? Kwani unakosa adabu wewe wifi?
Eh.
Wifi kisokolo kwinyu, kwani unakosa adabu? Yaani kutolea mashuka ufue na kichupi changu nakataa kufua.
Sifui, nimesema sifui ilo shuka wala ilo chupi, sio kazi zangu hizo.
Yaani wewe unaniambia mimi huwezi kufua mtoto mdogo hata baba wako kutoka unanipandisha sauti mimi?
Ah, sifui. Ah.
Haya mashuka ili shuka utalifua.
Sifui wifi.
Fua shuka ili fua na kichupi, nishakwambia.
Ah.
Wewe hivi kwenye nyumba nani mdogo? Wewe si mtoto mdogo wewe. Unanibishana mimi wifi yako.
Yaani sifui. Yaani nikwambia sifui inamaanisha sitanii wifi.
Wewe utafua.
Hey, yaani kula umenikatalia kula undani, alafu unanipa buku, alafu unaniambia nifue, sifui mimi.
Hizo nguo utafua. Nishakwambia hizo nguo utafua wifi. Hizo nguo utafua humu ndani wewe si mtoto peke yako unanibishia, eh? Basi nenda kwa wifi yako wewe, anamtaka wewe wifi yako mke mdogo.
Ndio nataka niende, nafua nguo zangu zikauka naenda, nimechoka manyanyaso.
Lakini hizo nguo zifuliwe. Uingie ndani bila kufua wifi. Mganga kiboko. Yaani mganga anavyokuambia huku mambo bado hata siyaelewi. Mambo bado yamelala. Huyu mwanaume si dozi haijamuingia. Tumuongezee dozi nini? Jina alilotumia kumloga ndio lile jina lake mpaka kwenye kitambulisho cha NIDA, Nadriki Asumani Mwambwiko.
Unasikia sasa mganga kiboko kama siku ya jana nikamtikisia kiberiti, nikamwambia mimi mmiliki wa password za moyo wangu, sijisikii nini, sijisikii kupika, nataka najisikia kula viji chips chips. Wewe kwa nini asitolee povu? Kakataa katu katu. Kwa hiyo mimi naona hii dozi mganga kiboko haijamuingia. Hata ule mfarakano la upige kule mfarakano ule kwa ule mke mdogo kule. Naona kabisa yani mambo bado kama wanapendana pendana. Ndiyo mimi nataka ule mke mdogo kule afedheke. Afedheke hata akiachika. Kwani mganga si nimekwambia jamani mganga kiboko? Nije kufuata kubwa kuliko. Mganga wangu haina manyepe manyepe mganga. Aya mganga wangu. Nakuja kulifuata kombola.
Tukachukua wote lokombola.
Hivi wewe mbona unanifuatilia wewe hivi kisokolo kuja? Mbona unanifuatilia wewe? Yaani wewe kila nikienda huko unanifuata, nikienda huko unanifuata. Utulii kama kijana na upepo jamani, kitu gani?
Kumbe hivi ndo zako kwenda kwa mganga. Yaani leo ndo nimekusikia mwanzo mwisho. Wewe mganga wako kiboko, nimemsikia. Maelekezo alompa sina nataka kuboko kuliko yote nimesikia.
Kwa hiyo kama umesikia mimi nikusaidie nini?
Kwani na mimi unaniloga? Mimi si uniloge. Naenda kuambia wote unaenda kuwaloga.
Wewe ni Yuda, nakujua wewe ni Yuda. Haya, kamwambie wewe mke mdogo nataka kwenda kumwambia. Mimi ndio maana nakusikiliaga pale pale kwamba wewe hivi Nuru wewe ni Yuda.
Kwani unataka kaka yangu naye unataka kumloga? Kwani umetaja majina yake yote matatu?
Nimloga kakako mpaka kwenye jina la kitambulisho chake cha NIDA.
Haya, ulivyologa ulifanikiwa. Hivi ujiulize kwa nini hujafanikiwa?
Sijafanikiwa.
Hivi wewe unafikiri tuliachwa kimjini mjini kiasala sana tu sisi hapa mimi na kakaangu.
Subiri uone makombola yanakuja.
Hivi unamuonaje yule? Analogeka yule? Yaani unaliwa hela zako bure ninavyokuambia. Hizo kuku unazopeleka huko kwa mganga, bora ulete hapa nyumbani tu. Nakwambia kakaangu alogeki. Sio kakaangu hadi mimi. Na wifi yetu napo tumemtengeza vizuri. Wewe ulishindikana kutengenezeka kwa sababu waganga wote unawajua.
Sasa ngoja nikuambie, nikupe taarifa. Nampelekea mganga wangu jogoo mwekundu. Yaani hapa kwanza ninavyokuambia, nikishapokea langu ya mchezo, nampelekea sabufa mganga wangu, nampelekea flat screen. We! Yaani huyo mke mdogo anakwambia kazi anayo, ajipange tena ukamwambia kabisa yule mkubwa wewe. Wewe ni Yuda mnafiki mkubwa mzandi kiwifi.
Na wewe mshirikina.
Ndio, kamwambie tena unachelewa.
Ngoja sasa. Mke mwenzio uko nakwambia alikuwa anaongea na mganga wake kiboko sui, si mtaalamu. Nachokwambia kumbe anawaloga. Anakuloga kwanza wewe na kaka. Na hapo kasema anataka kuanzisha vita, anataka kuleta kubwa kuliko. Yaani ile kubwa kuliko mimi silijui.
Hapo hapo. Hivi ifi yangu mbona nionaje? Maana anavyoniona mimi kutwa vishungi, nimekaa, nimetulia, nimepoa. Basi akaniona ndo kanipata. Wifi yangu mimi uniona hivi hivi kwa kunitizama. Undani wangu ufahamu. Kwa hiyo kama kaanzisha mimi nitamaliza. Yaani anakopita mwenzie nishatangulia. Mambo hayo nayajua. Yes kaanza, sikilizia jibu nitakalomjibu.
Wifi kwa wote ndo wale wale.
Sasa kumbe wewe unashangaa ndoa. Ndoa sio kitu cha mchezo kama unavyodhania. Ndoa sio kitu kidogo. Ndoa za watu majumba haya. Umeona majumba? Wifi anaficha mambo haya. Usikurupuke ndoa ya mtu sio nyepesi nyepesi wifi.
Yaani mwaka huu kakaangu atakuwa zombi zombi. Maana kila mtu akichanganya madawa ya huku.
Hamna sasa wifi uko unaenda mbali. Mimi natetea na yaani ukiona mtu
Uliloge lile, yaani mimi nataka ile uliloge liachike ubaki peke yako.
Wifi yangu niachie mimi. Yule mdogo sana kwangu, mkubwa wa nyumba kwa sababu ya ukewenza. Yeye ni mke mkubwa, mimi ni mke mdogo.
Ndio.
Lakini kwa mambo mimi ndo namuweza. Siongei sana, mimi mtu wa vitendo wifi yangu.
Sawa, yaani wewe wifi fanya chochote tu.
Sinaga kuongea.
Anaje atoke tupe na mawigi yake akakae huko kwanza wewe hata hajakaa kuolewa olewa yule kaka akae tu shanti gani akae huko.
Anajua kuachika kirahisi tu. Yaani kabisa mimi ndio kwenye nyumba yangu. Uchawi hapa ndo umezaliwa.
Yaani wewe wifi fanya yako. Napokuambia hapa nimetoka hajaniona nakwambia. Nimekimbia baru. Afu hata ogopi kamwambie. Yaani yule si hajiamini nini yule.
Kakutuma.
Ndio akasema kamwambie.
Shia hapo hapo. Yameisha. Ujumbe si ndio huo tu ifi yangu, hakuna kitu kingine.
Ndio. Ah, kama chingine.
Imeisha. Hamna la ziada. Karibu nyumbani.
Yaani wewe wifi kwanza tunapoteseka nakwambia sijala hapo unaponiona.
Mpaka saa hizi. Sijali, twende ndani.
Haya.
Na kufuata ona ijizima data, mbona naongeza mwendo?
Nakusikiliza.
Salamu
Ungeenda kwa studio, ungeenda kuimba. Mimi usiniambie mitaratara zako. Mitaratara zako za nini? Nenda studio kama msanii wa kuimba.
Natumai utakuwa umenielewa ujumbe uliotoa nyumbani kwako kule. Bi mkubwa na kuheshimu. Nilikuwa nakupenda. Lakini kumbe ndio ulivyo. Kwa hiyo umekaa eti unataka uniloge mie. Sasa kitu usichokijua kutoka kwangu mie, mimi ndo gwiji.
Njoo taratibu, mimi mwenzako uchawi na upendo uganga na ufurahia. Yaani niko vyede vipi? Unavyokuja ndivyo ninavyokupokea. Unavyotaka nataka, unavyotaka napenda. Yaani mimi ninavyokuambia mimi ndio mchawi, nimeshindikana dada.
Wataalamu wa mambo wanakuambia hivi, ukiwa unaloga au ukiwa unatuma dawa, tuma kwa usirisiri. Siri kibumbuluka tu, basi shoga yangu shafeli. Dawa haifanyi kazi.
Hey, yaani ukae tako moja moja, yaani tena ukae kwa kutulia kabisa, subiri balaa linalokuja, ukombola linalokuja. Yaani najua yule Yuda kashakwambia, kashaanza kufikishia. Sasa nisikia mimi naongea na simu kaja kufikishia eh. Sasa nakwambiaje? Yaani moto ndo kwanza umeanza anavyokwambia. Yaani wewe moto lazima ukuwakie. Wewe sio umekuja kuvamia ndoa yangu, umekuja kuvamia ndoa yangu, ndoa yangu umeitia doa, mwanaume wangu umesema nisikilizi, sijui kitu gani? Eh, habari ndio hiyo.
Sasa nisikilize, kama huyo mganga wako huyo kwake kila siku anakula dagaa, amekutuma kwako wewe jogoo, sijui mbuzi, mwenzio anataka mboga. Lakini kiupande wangu mimi hapa, ndugu yangu uniwezi. Nilikuwa nataka nikusubiri nikuone, nikuulize, madhali mwenyewe umekiri ni kweli ulikuwa unaongea, ulikuwa unataka unifanyie mimi vitu vibaya. Sasa ndugu yangu hapa umegonga mwamba, unione hivi hivi, mdogo mkubwa wa mambo.
Yaani sasa mimi nakwambiaje, huu mziki mwingine, yaani huu mziki hauchezeki hata kwa staili ya Yope dada. Yaani huu mziki mwingine kabisa, mimi mwenzako uchawi na upenda na uganga na ufurahia. Yaani niko vyede vipi? Na yeye ninavyokwambiaje, subiri kombola linalokuja. Upo.
Usinitishe, unaongea kwenye kanga hapo tunavaa kila siku.
Haina manyepe manyepe.
Ndio nakwambia hivi, usinitishe, shakishwa sana.
Ngoja tuje kuona sasa.
Tutaona kiko wapi, muda utaongea.
Yaani wewe endelea kujilimbwasa wewe unachambia gizani.
Siongei na wewe, muda utaongea, muda utaongea.
Tulia, makombola yatakuja. Haina manyepe manyepe.
Haina shida.
Yaani mwenzako niko vyede vipi? Uganga na upendo, uchawi na furahia.
Tapata jibu.
Na yaani tulogane tutuane. Haina manyepe manyepe.
Yaani shogangu ndo kama nilivyokuambia hivyo, sitaki mbambamba. Yaani hela ninayo. Hapa na hela nusu na mida mida niende kwa kaka nikachukue nyingine. Kwani na kumbe na ule 2000 kwenda na kurudi. Haina shida hiyo. Yaani mimi kuja lazima na hivi nakaa na wifi yangu hana tabaya. Yaani nikimwaga tunaambia wifi naenda sehemu fulani naenda. Ndio. Wa shoga yangu hapa sijasuka kwanza. Udugu kwanza si unajua kusuka wewe. No trace. Unisuke na trace.
Wifki mnafiki wewe, wifki cha unabe ulokosa manabe. Wifki mzandiki mwanamke usilokosa stara wewe.
Yaani wifi unanimwagia mimi maji?
Umetoka hapa ngija ngija ati umeenda kufanya umbea kule. Kwa mimi kaniambia yote, wewe wifi yako mdogo.
Eh. Yaani wewe wifi unaona unanipanda kichwani sana siku hizo unaniweza sana sina ninapokuona na kuheshimu ndani si unanichukuliaje yaani unanimwagia hadi maji kama hivi.
Yaani na bado hujasema na utasema.
Koka kwambie ndio niliyapeleka kwani uongo mchawi mkubwa wewe.
Na ile wifi yako yule kakuroga. Kuroga wewe na kaka yako umefanya misukule humu ndani.
Eti mimi na kakaangu.
Sasa kwa taarifa yako, msafi achafuki. Nakwambiaje bado hujanikomesha. Hii mashine kubwa inasaga na kukoboa. Yaani wifi ninavyokuambia humu ndani, vitimbi vitoisha, visanga vitoisha, tutazidi kubaruzana. Mnafiki mkubwa Yuda wewe.
Ndio nimeenda kumwambia si mchawi atakuloga zako, nimeenda kumnusuru wifi yangu na kaka yangu, kumbe nakuuma. Wewe umeuzidi ushirikina wako, mwenzako anajenga ndoa, wewe unaharibu ndoa, si ukoje?
Zipe zipe wewe, naharibu ndoa, naharibu ndoa vipi? Wewe unaanza kujenga ndoa. Wewe una ndoa yote kuijenga wewe. Unabwatuka bwatuka tu siku tu gani? Kama malisho usembe. Acha mdomo, acha kilomolomo ninavyokuambia. Yaani humu ndani visanga na vitimbi vitoisha. Na mimi napenda. Mimi bwana ndo napenda ninavyokuambia napenda. Shari vipi? Wewe ife wewe afu na tabia ya uroho. Yaani wewe ukiona umepewa vijirocho vimirocho mirocho kwa kujilimbwasa limbwasa, basi ndio mambo unayopenda. Na ndio maana umeegemea kule. Kisa ukaenda kula kwa wifi yako na kula, anakupa wewe, yaani wewe wifi wewe. Sasa nakwambiaje? Yaani humu ndani ni moto tu.
Sasa kwa taarifa yako wifi kajipanga naye. Kwa hiyo mabomu unayotupa nenda kuelea juu hata yamfikii upo. Si umenielewa? Ona na simu yangu ulivyoifanya wifi, cheshikia maji debwe debwe.
Nini? Nimekukomesha, nimekukomesha.
Yaani watu wengine bwana.
Na mimi sing'oki, mimi nipo kwa ajili ya mume wangu.
Na simu na hiyo hela kupika unachukua sasa upikaje utaenda kutengeneza simu yangu lione kwanza.
Nani akutengeneza simu yako? Nani?
Utatekeleza wewe.
Nani? Tengeneze simu mimi, sitengeneze simu.
Majirani! Muuaji mkubwa wewe. Na nakwambia sirudi nyumbani leo ya kesho, wiki nzima na nakusema unanifukuza.
Haina manyepe manyepe na mimi ndo ninavyotaka. Mbea mkubwa wewe, yaani Njia. Leo. Naona kazi za kufanya eh.
Utamwamua kifundo na utamua chai sukari yake. Natia dawa hii na mloga mume wangu Nadri. Atakapokunywa chai hii, basi akili yake, mawazo yake yawe kwangu mimi. Amsahau kabisa Pungasese, nataka ampe na talaka. Dawa hii inaitwa msamba. Msamba kazi yake kusambaratisha. Nitakapotia tu dawa hii ninapoweka hapa. Kaka msamba, una masikio nadhani unanisikia, wewe ndio ukanifanyie kazi. Mke mkubwa achike, na kama kuna malogo alitia, basi awe amemwekea kama ndo ukomolo, kama ndo nini, atakapokunywa dawa hii basi na haribu, aje kwangu mimi. Aje kwangu mimi, anipende, aone mtamu kama chai ilivyokuwa tamu. Mume wangu. Mume, mume.
Mke wangu. Lazizi wangu.
Be.
Mimi ndo naenda.
Ah, mume wangu unaendaje? Chai ndo nishaandaa kabisa.
Mke wangu nimechelewa. Saa 2 unajua hiyo.
Vibaya hivyo bwana.
Basi subia kidogo nionje kidogo hapa.
Uonje unywe.
Nimechelewa.
Mume wangu, mbona umewahi kuchukua?
Mke wangu nimechelewa. Mke wangu bwana. Sasa mke wangu ndio maana nakupendaga mke wangu.
Unajua wewe ndo fundi wangu, nafahamu hilo?
Naelewa.
Kula basi. Au nikulishe?
Nachelewa mke wangu.
Nikwambie mume wangu.
Napendwa.
Nikakutana na mke mkubwa. Mume wangu amenichamba. Mume wangu amenijazia nzi. Nimekutana naye Hamadi akaanza kunipa maneno yake. Alinichamba akaniambia ananiloga, na sio kuniloga mimi peke yangu, mpaka wewe kumbe anakuloga mume wangu. Mengine unafanya ufanyi kwa akili zako, anakuloga. Kifupi ni kwamba mke wako mchawi. Na wifi kaniambia maneno kibao, anamuonaga saa nyingine anakutilia dawa kwenye chakula, kwenye maji ya kuoga kule ukienda. Mke wako mchawi, anakuloga. Na usipoangalia mangu utaweuka. Utaweuka.
Pungasese amevuka mipaka sasa.
Ndio mke wako unamchagua mwenyewe, si umetaka kulogwa, acha kuloge. Uvurugike kabisa. Sasa kama amekuloga wewe, mimi anakuja kuniloga na mimi, tutaona mume wangu. Mimi mzee mimi nimeaga.
Acha, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Najua mimi nitafanya nini. Wewe subiria.
Sasa ndio umalizie chai.
Ya kabisa.
Mume wangu. Chai. Haya bana. Nishamjaza, tutaona. Vita live kaanza, mimi namaliza.
Jamani, miliki wa password za moyo wangu jamani, muhibi. Mimi nakuita majina mpaka ya Kituruki. Nisamee mimi jamani, nimekosea, wivu tu, hakuna kitu kingine jamani, mpenzi wangu, mume wangu wa ndoa, halali yangu, nisamee. Nisamee mimi sana, unanifukuza mume wangu jamani, mimi nitaenda wapi?
Pungasese nishaongea. Sitaki kukuona hapa. Nenda nyumbani kwenu nikapumzike. Wewe kwani ni mwanamke gani Pungasese kwani wewe? Eh? Ni mwanamke gani? Sawa, nimekuoa kwa uchawi wako huo huo. Naelewa. Sawa, nimekuweka ndani. Kwa uchawi wako huo huo. Nimeachiwa urithi wangu huyu hapa, mdogo wangu. Ndio ndugu yangu, ndio mamangu, ndio baba yangu. Bado hautosheki, unanitesea mdogo wangu. Haujaridhika. Mdogo wangu kanambia, kaka, nimemkuta wifi anaongea na mganga kiboko. Nikasema don't care, chana naye. Ujeshia hapo ukaenda kuniaminisha kwa mke wangu kabisa, ukamwambia, "Eh bwana, mimi sitaki kukuona hapa kwangu Pungasese. Naomba uondoke."
Kweli mimi sikatai ambayo nimefanya. Mimi sikatai jamani, mume wangu. Usimsikilize huyu afu wewe Yuda, wewe ndio umeyasema wewe, nakwambia. Jamani mume wangu, kama vikombe kwa kabatini vinagongana. Sisi binadamu tutakosa kukwazana jamani, mume wangu. Yaishe, nisamee.
Wifi tu ondoka. Kwa kweli ulichokifanya ni ndio, nilikusikia naongea na simu na nikamwambia kaka, nikamwambia wifi. Wewe cha kufanya tu nenda na mimi nipumzike hata ninenepe.
Asa hata kusema niende nyumbani kule nitakana nani? Kakaangu mwenyewe kule hayupo. Mimi nitabaki peke yangu kule, nitakuwa mpweke jamani mume wangu. Yaishe hayo mambo.
Kakae na mganga kiboko.
Jamani mume wangu mimi kule nitakuwa mkweli
Nakwambia
Nenda, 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 nenda.
jamani, mimi nitaenda wapi jamani, mimi nitaenda kuteseka maana jamani
nisikilize, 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 nisikilize.
Nenda hivi.
huyu Kisokolo kunye niombe msamaha.
Nenda. Ah, siombi cha kusamala cha nini?
Nisikilize, nisikilize Pungasese. Sitaki kwenda jela. Ukienda mochwari mimi nikienda jela. Sitaki.
Analia kiunafiki.
Nenda kwenu basi.
Nenda.
Nitakuwa nenda basi nitakuwa kesi mimi natoka. Nenda ndani.
Hilo.
Na yule yake nisikie tena.
Mchele yenyewe amenyauka. Hapa nikachanganya na dagaa tu.
La azizi wangu wewe. Nyungu mkaliaini. Na kuona mwenyewe.
Mume wangu, mbona unakuja unanyata kuja kunifumania?
Penzi lako wewe kama vile lodi ya ICU, sio ICU, kwa hiyo lazima uende mdogo mdogo kama utembei vile. Masikio yako lazima kidogo ni ape silensa. Vipi mke wangu?
Acha bwana wewe. Karibu mume wangu.
Mzima.
Pokea kifuko cha kwangu kinapita.
Zawadi ya sasa kitenda wapi tena la azizi wangu? Zawadi yako tena umepika nini kwanza ndani?
Mume wangu, mzigo wangu mie.
Ah, unabwata tena
Asante mume wangu, na maana nakupenda na nitazidi kukupenda.
kila wakati, kila saa. Hiyo zaidi yenyewe haitoshi mke wangu. Natamani dunia yote nichukue na ukabidhi wewe.
Unanidanganya bwana.
Nakudanganya tena? Ah, jamani la azizi wangu, unanichanganya kinoma noma.
Wewe ndo fundi wangu.
Twende ndani nakusubiria.
Aya mume wangu, nakuja eh?
Chap chap basi na wewe.
Aya. Shamkomesha. Hii nafasi ndo nilokuwa naitaka mimi. Ananiletea Uswahili hapa kwenye Uswahili ulipozaliwa. Mimi ndo mtoto wa Kitabora. Mapenzi ndo, yani ndo mapenzi alikozaliwa. Nafasi ndo nilokuwa naitaka. Alikuja kwangu kwa vishindo.
Safi sana.
Yaani wewe acha tu Shogile Mariam Kujela, ndoa yangu imeingia dhohari, ndoa yangu imetibuka, ndoa yangu haishikiki. Hivi ninavyokuambia saa hizi nimepewa mapumziko, nipo nyumbani kwetu. Nipo nyumbani kwetu. Nimepewa mapumziko. Wifi yangu Kisokolo Kwinyo yule amemwambia mume wangu, nakwambia mambo ya mganga kiboko, na yule mke mdogo nakwambia kanifuata. Wewe wacha tuanze kuchambana, nikamjazia nzi nakwambia tumechambana mtaani pale. Majirani basi wamemwambia mume wangu, sijui nilikuwa nagombana na yule mke mdogo pale mjiani, majirani sio walitusikia. Basi majirani, huyo wifi Kisokolo Kwinyo, mke mdogo naye, basi mume wangu naye ndo kavimba kichwa kanifukuza nyumbani pale, nakwambia nimerudi nyumbani kwetu Shogile. Yaani nasikia kwa mume wangu kawakala bwege, anafanyishwa kazi, mara apiga deki sijui na huyo mke mdogo, anamchotea maji, kila kitu. Na vizawadi juu. Kumbe wale mkujao unaona ya mtaani hapo. Anamletea vijora, vikanga, vitenge.
Odi.
Anakupigia Shogile. Umekuja kufanya nini hapa? Naomba urudi huko ulipotoka.
Wifi.
Usiniamsha vijoleo vyangu kabisa, naomba uondoke.
Bana mimi hapa sitoki. Mimi kuna kitu nimekuja kukuambia. Wewe ununa usinune, mimi ndo nishafika. Kwani wifi, wewe wifi mkaifi kweli umweki? Eh? Hebu fanya urudi nyumbani basi kaombe kaka hata msamaha. Unajua mimi pamoja unanifanyia manyanyaso sijui kila aina matatizo, lakini mwenzako nishakuzoea hivyo hivyo. Mwenzako ule dada mwenzako pale ule mke ule mwacha mwenzio sasa hivi anavyojinenepea. Yaani sibonge yule kazidi kuwa mnene. Analetewa vijola vipya. Sijui machokoleti kama mtoto mdogo, kama anaishi na baba yake mzazi kumbe anaishi na mume. Mimi ninachokushauri shoga yangu kaombe tu msamaha tukae sote. Mwenyewe choka kukaa nyumba ile peke yangu.
Sasa wewe hivi kama ulikuwa unajua hayo yote, kwa nini umenifanyia ufitinishi kwa mume wangu, umenifanyia ufitinishi kwa ule mke mdogo mpaka amenikuta mimi mambo saizi nimerudishwa huku nyumbani huku na kula mitembele, na kula mboga majani, nishazoea mwenyewe nikila na pale kwa mume wangu nakula vijichipsi, najilambua vijinyama, nakula makange, lakini tangu nije huku mimi yani sina raha na nasikia huko penzi limenoga huko mke mdogo.
Yaani ninavyokuambia sio utani, yaani penzi lipo hivi ninavyokuambia. Kwanza na nyinyi naye nimewachoka. Ona miaka mingapi kwenye ndoa?
Mimi mkaka yako nina miaka naye 7. Kama unavyojua wifi yangu.
7 hivi.
Mimi nimetoka naye mbali yule mwanaume, roho inaniuma, wanawake sisi tunapitia mengi. Yule mwanaume mimi nimemvumilia.
Tangu hana chochote, salio malige, ana vumbi tu. Itakuwa saizi pale kajitahidi kuoga, saizi anaoga pale anang'aa, ndo anaona mimi kama kitu gani sijui. Roho inaniuma kiukweli wifi yangu. Kanipa mapumziko lakini
Kwani wifi wewe mgumba na wewe kumbe miaka 7 yote hiyo tangu mimi nipo kijijini hadi nimetoka kijijini nimetoka mjini hata kuja kuitwa hapa shangazi.
wewe una mtoto. Wewe mwenyewe unakutwa kunywa miti shamba. Sio tu kunywa, sio mtoto. Huyo bwana tu akukustiri kuipata ndoa huna. Wewe una mtoto wewe. Eh?
Sasa wifi usijifanyie mimi na wewe.
Wewe umekuja kuninanga au umekuja kufanya nini? Bwana sikuelewi chakula.
Ah, basi tuache haya mambo ya pesa tuachane majaliwa Mungu. Wifi ninavyokuambia kaka kasemaje anataka kukupa talaka. Yaani talaka hizo 3. Tena hilo swala kaongelea juzi. Kwa hiyo mimi ninachokushauri, bora uende nyumbani tu pale ukamwombe msamaha aishe, maana wifi mimi sitaki mfikie huko kwa sababu nyinyi mmetoka mbali.
Kwanza wifi yangu mimi nasema nashukuru kwa kuja kunifikishia hizi taarifa. Yaani nashukuru kwa sababu yule mwanaume mimi nimemvumilia wifi yangu, wewe mwenyewe shahidi. Nipo naye tangu ngozi imempauka hana chochote kitu. Leo hii anataka kuja kuniacha kizembezembe. Na mimi nitakuja kumwomba msamaha wifi yangu. Nikuahidi tu. Hivi yupo wapi? Yupo kwa bibi mdogo eh?
Anashinda huko, mimi akija pale ananiachia kula basi. Muda mwingine nakula kule kule narudi kulala. Hata ashindi nyumbani pale.
Hey, yani nashukuru sana wifi yangu. Mimi basi kesho nitakuja. Na bado nijiandae hapa. Nifunge mlango maana hapa funguo hapa nilichukua juu kakangu hapa hayupo. Niko mwenyewe.
Basi ndio ukija si itakuwaje, maana mimi zilako simu yangu tangu nimwagele maji mpaka leo mbovu. Kwa hiyo ukija si utafikia huku, maana muda mwingine na mimi nakushinda kule. Utajua mwenyewe utaotea otea niko wapi.
Aya wifi yangu nashukuru wifi kisokolo kwinyo.
Aya, wifi yangu.
Haiwezekani jamani, mume wangu hawezi kunipa talaka. Ngoja nifanye tu niende huko huko nikamwombe msamaha. Jamani mume wangu, nimejua makosa yangu na kiukweli kwa mapumziko ulionipa nimeenda kule nimeishi nyumbani kwetu kule mume wangu, nimejua kabisa nimekukosea. Nimekuja hapa uweze kunisamehe na pia na mke mdogo unisamehe kwa yote uliyosikia kwa wifi yangu na mume wangu. Jamani, shetani tu alinipitia. Mimi kwa sasa nimestirika, nimebadilika kabisa, yani haiwezi kujirudia tena.
Kwani Pungasese sijakwambia kwa uje kuomba msamaha hata mara moja? Na kushangaa kukuona hapa nyumbani kwangu wakati nishakwambia kaa nyumbani kwenu utulie. Shida nini tena?
Alafu shetani huyo kapita nyumba zote kufuata wewe tu dada yangu. Mke mkubwa kweli jamani.
Mke mdogo, mimi mwanamke mwenzako, basi ingia tena roho ya imani, roho ya huruma ikuingie kwenye moyo wako. Mimi mwenzako, mwanamke mwenzako, kweli unataka na mimi nikose ndoa? Niombe msamaha mume wetu, anisamee. Jamani mume wangu.
We usishike. Usinishike kabisa na ibilisi wako.
Lakini mume wangu huenda kabadilika.
Huyo Pungasese huyo abadilike.
Hapana mume wangu, mpe nafasi ya mwisho ili tukamilishe nguzo yetu ya dini. Tumpe nafasi ya mwisho mume wangu, mgaie. Mwangalie alivyojistiri leo.
Huyo mshirikina bwana, mimi siwezi kurudiana naye tena.
Mume wangu, nisikilize mimi, huenda amebadilika. Wewe umuone Pungasese huyu huyu dada yangu aje hivi mke mkubwa kweli? Tumpe nafasi, huenda atakuwa amebadilika kweli. Akikosea, utafanya maamuzi yako.
Anachokisema mke mdogo kweli mume wangu, mimi nimebadilika, nimebadilika, naomba unisamee. Nimestirika, nimejifunza kweli kwa muda niloenda kukaa kule nyumbani kwetu, nimejifunza mambo mengi sana, siwezi kurudia tena.
Samehe mume wangu.
Samehe jamani mume wangu.
Sawa, nimekusamehe. Ukirudia tena, hii nimekupa chance ya mwisho. Chance ya mwisho. Ukirudia tena, hii sura utaona kama Israeli. Aya, nyumbani kwako nenda.
Mume wangu nashukuru, yani nashukuru sana. Haitajirudia tena mke mkubwa.
Mke mdogo huyu, mke mkubwa ni wewe hapo.
Nashukuru.
Umechanganyikiwa nini?
Nili kimuhemuhe tena cha kunipa msamaha.
Kimuemue.
Aya, mke mkubwa.
Aya, nashukuru mke mdogo mshanga.
Aya.
Nani?
Ah, wenyewe tumezaa tunafanya tunaitwa mshangazi na mtaga mshangazi.
Ningajua tena ndio ushaanza kabisa hapa hapa.
Hamna mtoto 2000.
Mke wangu.
Be.
Nakumbuka jana usiku tumeongea kitu.
Nakumbuka mume wangu.
Sasa hayawi hayawi, sasa nimekuja leo jioni leo Mungu akipenda Kwenda huko kuchukua hela ya toyo. Jioni tunahama mke wangu, tunaenda kwa nyumba ya ulisi. Sijui unanielewa mke wangu?
Mimi nimekuelewa mume wangu, lakini nina wasiwasi. Si unamjua mke wako lakini.
Mke wangu.
Yaani nawaza sana sijui itakuwaje.
Mke wangu, hauna wasiwasi ambayo ya kunizidi mimi. Mimi mtoto wa kiume mke wangu, naurudi nyumbani. Wewe hujui tu. Nitadharaulika, nitasema vibaya, lakini mimi nimekubali. Sina kipato cha kulipa tena kodi hapa mke wangu. Kwa hiyo itakuwaje? Tufukuzwe hapa? Eh? Naombee dua niende huko mimi nikafanikiwe, nipate tu pesa ambayo ya kuchukua tu katoyo cha kukomesha vitu vyetu. Mungu atafungua tu mke wangu.
Da. Haina jinsi mume wangu. Inabidi tu tufanye hivyo. Kutokana na hali, siwezi kukatalia.
Basi sawa mke wangu, basi baadaye basi mimi ngoja niende basi.
Aya mume wangu, basi ngoja nipange pange. Sina jinsi. Aya mwanangu, kwa kutembea wapi tena saa hizi wifi yangu?
Nimetoka kumpelekea rafiki yangu Kijolo, si unajua ndio shule yetu inakaribia hiyo.
Nakupenda shughuli wifi yangu wewe.
Shoga yangu na mimi nafanya, na mimi si ningekuja kuolewa watu wakinisisia.
Wewe unamwiga wifi yako.
Ah, hata si umwigi. Yule mwenzangu hata hajaalikwa anaenda.
Kivuruge.
Mimi shoga yangu sio chizi shughuli, nije nije.
Haya sasa wifi yangu, tuongee mawili mawili. Una taarifa yoyote?
Taarifa gani?
Kakako hajakwambia chochote?
Mimi kaka niliongea naye tu kwenye simu.
Amekwambia?
Alisema tu, yaani aliniuliza uko wapi, nikamwambia siko nyumbani basi.
Bwana jana amerudi, ameniambia tunatakiwa turudi nyumbani.
Yaani
Hali ngumu, yani tutoke tunapokaa tukae pamoja.
He, mkakae pale.
Hali ngumu hivi.
Sasa wifi. Utaenda kukaa na yule kisaswadu wewe?
Itawezekana sasa nyumbani tutafanyeje? Na hali ndio ishakuwa hivyo. Kazini kuna mambo yameingiliana. Kazi ndio hivyo, hamna hali ngumu. Wewe uone jua lilivyokuwa kali wifi yangu.
Na kweli siku hizi hata kaka yani hata hana hela, yani anaonekana na hali ngumu. Kweli ni bora nirudi nyumba iko pale ya bure. Bora tu mrudi. Yaani ila ndo nawaza huyo Pungasese. Hivi tu mko mbali shoga yangu. Yaani pressure iko juu. Hivi mkiwa karibu, si ndio mnachomana vitu hadharani.
Wewe acha. Itabidi maji tushavulia nguo sharti tuyaoge, haina jinsi. Inabidi tu turudi, tutafanyaje sasa? Tutaenda kukaa wapi?
Kwa mnakuja lini?
Leo jioni.
Basi ngoja nikapapange pange huko.
Aya, wifi yangu.
Haya basi ngoja niende hivi mara moja.
Aya.
Haya.
Usichoke, vumilia, umesikia?
Usijali mume wangu, ndo hali ya maisha hiyo, kupanda na kushuka.
Sasa nina mkono mmoja hapa, nataka ufanye fanye manuva baadaye.
Sijali mume wangu.
Mume wangu mpendwa, muhibi, leo nataka nikupikie ndizi, nikutilie na nyama, au uchague nikupikie mkono wa tembo au ni magimbi nichanganye na nyama, au nikupikie makange na ugali. Nataka ujilimbwase nipike nikupikie chakula leo mume wangu. Yaani kwa mjibaba roho vijuso wote, roho ziwaume.
Ngi kwanza hiyo pesa.
Leo zamu yangu mume wangu nakupikia.
Nipe hiyo pesa. Nipe pesa.
Ona mume wangu ulivyojionea upo.
Basi nitakumtetea. Mimi leo zamu yangu
Pungasese, tuheshimiane. Tuheshimiane. Kumbuka mimi ni mume wako, elewa. Mimi ni mume wako, sio michepuko yako. Unavuka mipaka. Unavuka mipaka. Sikiliza jo, shika hii pesa. Nimekupa pesa. Sijui za mia nani, sijui atapika nani. Ila mimi nataka wewe ule, wewe ule. Sina pesa. 5,000 hiyo hapo hiyo. Nitakula si ugali na mlenda, si ugali na nini.
Sijali mume wangu.
unamtetea, unamtetea. Mimi leo zamu yangu kupika.
Nisikilize. Mimi natoka. Natoka. We nini kwani? Ah.
Umemuona mume wangu?
Nisikilize. Naenda kwa kazini huko, nipigiwe simu, mmepigana, mmetukanana, alafu tutaoneshana. Nani mwanaume undani? Mnachanganya akili. Pesa nishatoa hiyo hapo. Nikirudi nikule chakula.
Ah, mume wangu, nitakupikia
Umesikia?
Sijali mume wangu, baadaye.
magimbi na kutilia na nyama
Kazi njema.
Ah.
Nakupikia chakula kizuri uje kujilimbwasa Kazi njema muhibi Nakuta mpaka majina ya Kituruki. Nipe hiyo hela. Napika mimi, nampikia mimi mume wangu, leta hiyo hela.
Hela gani unaitaka wewe?
Nipe hiyo hela. Alafu wewe nisikilize wewe mke mdogo. Yaani hapo hapo kwenye mji wangu, usitaki kunitawala. Hapo hapo kwenye mji wangu. Naomba itifaki za kwenye nyumba ulizozikuta zizingatiwe. Nipe hiyo hela. Wewe hujui kupika, nipe hiyo hela mimi mwenyewe nitapika.
Yaani huu mji wetu sote mimi na wewe, kwa sababu wote tumeolewa na mume huyu, mume mmoja. Haiwezekani pesa nipewe mimi alafu nikugaie wewe. Kama unadai hela mchezo utajua atakupeleka nini. Lakini hela upati.
Tatizo hujui kupika. Yaani kama chakula ulichopika jana kile umetia michumvi kibao. Unataka tumwe safura, unataka tuvimbe mashavu na kuuliza. Hujui kupika, unachopika kitu gani? Unapika midabosa? Nipe hiyo hela bwana mimi. Yaani mimi
We, eti umetia chumvi. Chumvi hujatia, unadhani sijakuona? Wifi kaniambia kwamba umechukua chumvi umetia.
nimetia chumvi wapi wakati hujui kupika? Yaani mkono wako una mkono mbaya. Yaani mkono wako sio wa kupika. Yaani mimi bora hata niende kule magengeni nile kale vijiutumbo, nile jivindizi, nile, lakini sio nipikie mwanamke wako kupika hujui. Sitaki kwa midabwasa yako mimi nile mishombo hiyo. Nipe hiyo hela bwana, usinitolee macho mimi.
Akinipenda mume wangu inatosha. Mume wangu anakula, mazao yanaridhika. Wewe unisumbui.
Nipe hiyo hela.
Hela gani? Hela sikupi. Bwana nini sikupi hela?
Alafu wewe mshangazi, wewe mshangazi wewe.
Tajua mwenyewe.
Nakwambia hata ukipika mimi siri kwa chakula chako, lazima nipe hela. Nipe hela mimi niende nikale vijiutumbo wala nikale vijindizi, lakini sio nipikie wewe. Unapika kitu gani? Unapika midabwasa. Ah, usitaki kunitawala kwenye nyumba yangu. Umu upiki nakwambia. Wifi Nuru, huyu apiki umu. Wa mshangazi wewe, naona nataka kushindana na mtoto wa 2000 eh. Yaani mradi patachimbika, tuendelee kupambania kombe mali wangu. Lakini hapa kwenye mji wangu utanisikiliza mimi na itifaki za kwenye nyumba yangu zingatiwe. Kwanza una nuksi, ngoja nikufuate huko ndani. Wewe una nuksi tangu upate bwana, wewe bwana kafilisika. Wewe una mikosi. Wifi Nuru, kile chakula alichopika jana mke mdogo, kile chakula umekielewa? Chakula kile cha jana mimi hata sikukielewa.
Jamani wifi, mbona chakula kipo kizuri tu jamani, tena ni kitamu, yaani cha kawaida tu.
Basi wewe Yuda unaweza kumtetea huyo mke mdogo. Wewe ni mnafiki, mgombanishi, mfitinishi. Wewe kawaida yako kumtetea huyo mke mdogo. Huyo mke mdogo tangu aje hapa kwenye mji wangu anataka kunitawala. Kila siku anataka kujifanya kupika yeye na kupika ajui. Akipika chakula anazidisha chumvi, tutakuja kupata misafura kwenye nyumba, tutakuja kuvimba mashavu, kupika ajui. Wewe unamtetea kile chakula cha jana kazidisha chumvi. Akipika ugali, ugali anatia chumvi. Akipika wali mashikolobelo kisingenge, michumvi lumbesa, yani eka eka.
Wewe wifi, sema tu wewe gugu lako na roho yako. Chakula tu ni kitamu, ni kizuri. Na nikisemaga ukona nitaga Yuda. Ah. Mwenzangu umezidisha.
Ndio wifi yangu wewe Yuda, mimi nikajua ulivyokuja kuniambia uko nyumbani kwetu pale utakuwa umebadilika. Kumbe bado upo unamtetea huyo wifi yako, eh?
Sasa wifi, kwa nataka tu mimi nikae tu upande wako. Mbona mimi wote nawapenda jamani?
Wewe cha unabe ulokosa manabe. Yaani wifi yako mimi ananikera huyu.
Ah.
Yaani sijapenda kabisa kwanza hata kuja kwenye nyumba yangu hapa. Eh? Yaani mimi ananikera kupika kwenye hajui ninavyokuambia kusimamia kucha kwenye shughuli sio alikwa.
Bwana, kupika najua chakula kitamu jana kaka kakipenda na ndio maana leo kamwachia tena hela atupikie chakula.
Na leo kamwachia hela ndio tena. Au mwapiki Nuru, nakwambia wifi yako apiki leo apiki la sivyo nishamwambia. Anipe hela mimi naenda kanunua vijindizi na vijiutumbo nijilimbwasa. Kupika ajui anapika midabwasa.
Sasa unataka ukapike vitumbo kipindi kile tuko hapo wawili, mimi na wewe. Sasa hivi tushakuwa familia. Hamna cha kununua utumbo wala cha kununua nini. Kama ugali unasangika tunakula, kama wali unapikika tunakula.
Mimi siwezi kula chakula chake.
Basi.
Ngoja kwanza. Dada, dada, dada. Njoo, njoo, njoo. Nipe hela yangu. Nimesikia hapo unatoka mlango wa mbele. Umetoka mlango wa mbele, umetoka mlango wa mbele, nafikiri nitakuwa sikusikii kama unatoka unaenda kwa sokoni. Nipe hela yangu, sitaki unipikie mimi, nipe hela yangu, nitaenda kula ndizi na vijiutumbo.
Mimi hela sikugai kwa sababu leo ni zamu yangu mimi, mbona ng'ang'ania?
Dadi ya king'anizi wewe, dada king'ang'a wewe, ndio king'ang'anilo kama mwindi wa Facebook. Kwanza kupika nishakwambia hujui. Yaani ukikaa jikoni mwenyewe unajifanya unapika, unajifanya unakoroga koroga ili unirushe roho mimi. Kupika hujui shoga, kupika hujui shogile. Nipe hela mimi, sitaki kula shombo zako. Unielewi, unisikii jamani, sitaki.
Yaani mke mwenzangu ananishangaza sana. Siku hiyo umekuja pale umesahau ulivyokuja eh? Umekuja nyumbani kwangu shuti juu baili hapa. Umepiga goti mpaka chini. Mume wangu nisamee, nimejirekebisha. Nikakuombea kabisa msamaha kwa mume wetu. Kumbe ndio ulivyo, ulikuja umejipanga, si ndio eh? Ulikuja utudanganye sisi ili urudi tena, si ndio manake? Ushari uishi. Muda wote ugomvi. Hivi wewe mwanamke wa aina gani? Kwa hiyo msamaha uko unaomba pale ni wa uongo. Eh?
Huu ndo uhalisia wangu dada. Na nishakwambia sitaki unipikie. Yaani Wewe dada, kama ulikuwa hujui, mimi mwezio napenda visanga, napenda vitimbwi, napenda heka heka. Yaani haya ndio mambo yangu nayoyapenda. Hapo mimi ninavyokuambia kiroho changu baridi, moyo baridi ninavyokuambia. Umekuja kwenye mji wangu afu nitakutawala. Msungu wa mkoani usiojulikana na serikali za mtaa. Nipe bwana mimi hela yangu, mimi sitaki unipikie.
Alo, asojua kama wewe maarufu wa kuongea na ndio nishakwambia vimaliza yote unaosema, lakini hela mimi sikupi ambayo unaofanya. Unapotaka nataka kile.
Niache ni mundani manyanyaso, mundani manyanyaso, mimi nishachoka. Huyu mke mdogo imekuwa heka heka, imekuwa tabu humu ndani. Manyanyaso mimi yani hata sijapenda. Bora mume wangu umerudi nikwambie alichonifanyia mke mdogo. Mke mdogo kanipiga mume wangu, kaniumiza, kanipiga mabao, mshangazi yule. Yani mume wangu huruma. Muona na mwili wake ule unavyomuona yupo kama jaba, lakini hajanionea huruma. Kanikalia kwenye kichwa hapa, kama ninavyokuambia sasa hivi kwenye kichwa na maumivu ya kichwa, kichwa kinaniuma mume wangu.
Mke mdogo huyu huyu.
Mke mdogo huyu huyu manyanyaso, namwambia unaniumiza. Kisa tu nimemwambia eti mke mdogo mimi njaa inaniuma, wewe basi pika. Pesa matumizi tumemwachia yeye mume wangu. Nimwambia pika basi. Njaa mimi inaniuma. Kanikatalia katu katu. Kwa nini asianza kunipiga? Kanipiga mpaka kanikalia yule mshangazi, kanikalia mimi mtoto wa 2000 kwenye kichwa.
Jojo. Jojo.
Mume wangu.
Eka eka.
Mume wewe.
Kwa nini umempiga mke mkubwa?
Nimefanyaje mume wangu?
Umempiga mke mkubwa kwa nini? Amekosa nini?
Mimi nimempiga.
Umenipiga ndio, umenikalia, umenikalia na mshangazi hujanikalia, umenipiga mpaka umenikalia ukanifanya hivi kabisa.
Sawa, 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 sawa. Nisikilize, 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 nisikilizeni, nisikilizeni. Ile swala lishaisha. Ile swala limeisha. Sitaki tena kusikia wewe umempiga huyu wala wewe kumpiga yule. Naongea tena. Sitaki kusikia umenyanyua mkono wako umempiga Jojo. Jojo, sitaki kusikia umenyanyua mkono wako umempiga Pungasese. Sitaki. Ah, sikilizeni. Wake zangu nimeleteni zawadi. Mshika. Habisi wangu. Ah, shika haya. Nawapenda wake zangu. Nawapenda wake zangu, nimeletea vizawadi. Sina pesa. Nimekipata hiko, nimekipata na hiko.
Jamani, jamani, haya manyanyaso mume wangu, haya manyanyaso. Mimi umeniletea kanga hiki kijiji kanga, alafu yeye huyu mke mdogo umemletea mitenge miwax kabisa. Yaani sawa sawa mimi uniletee kijola cha 6,000, alafu huyu mke mdogo umletee abaya. Kuna tofauti gani sasa? Haya manyanyaso jamani.
Leta. Haukitaki je? Sasa hutaki?
Nakitaka mume wangu. Mume wangu, lakini leo zamu yangu, unachokifanya sio sahihi. Sio haki kabisa, haki sawa kwa wote. Lakini mimi si zamu yangu, mbona unaifanyia hivyo? Na nimekwambia mshangazi amenikalia kichwani, kichwa kinaniuma, lakini bado unampendelea wewe mke mdogo. Mume, mmiliki wa pesa ni zamu yangu. Mimi unanionea, mimi unanionea. Haya manyanyaso jamani, haya manyanyaso. Sawa, haina manyepe manyepe. Mimi nitajua nafanya kitu gani, nakwambia. Wewe kaa kimya hivyo hivyo, usitaki kunitikia.
Vipi tena?
Yaani mume wangu, chakula kipika mke mdogo, basi lazima azidishe chumvi. Yaani chakula kina chumvi hiki mimi siwezi kula mwenzangu. Yaani na kwanza leo mume wangu, kila mtu apike chungu chake.
Mume wangu, chakula umekionaje? Eti wifi wewe mboga umeionaje?
Jamani. Mbona mboga tamu jamani wifi? Kaanza.
Mpaka ina chumvi ya jamani, mpaka ina chumvi. Basi wewe Yuda utaenda kumtetea wewe wifi yako.
So Yuda, huu ndo alivyo. Yaani kila wifi mke mdogo akipika chumvi.
Hebu ngoja kwanza. Lakini mke mkubwa, kwani wewe chakula umekionaje?
Sikiliza. Kuleni huyu kashiba.
Mimi siwezi kula chakula kina chumvi bwana.
Nile bwana nenda.
Nenda wewe umeshiba.
Kila mtu apike chungu chake kuanzia leo basi.
Nenda
Huyu ndo
Kila mtu apike chungu
umeshiba wewe.
alivyo kila, yaani kila akipika
chake.
Yaani mume wangu.
wifi anapika kila akipika, so asubuhi, so mchana, so usiku anasingizia michumvi.
Kuleni Kuleni huyu kashiba.
Yaani mume wangu kila nikipika mimi lazima, kila nikipika mimi lazima.
Bwana wifi wewe kula achana naye kashiba huyo.
Umempiga yeye au umempiga mimi hapa?
Kwanza wanapeleka miguu ya kuku vichipsi chips kaona hapa dagaa kaona.
Yule kashiba tena naye.
Ah.
Kuleni ugali hapa.
Nitajijua mwenyewe. Yaani sijui ukoje, mimi ananikera.
Nyokolinyo, ukimwona kama mtu kumbe kigagula mkubwa wewe, na unavyojistiri na mishungi mijuba, kumbe mchawi mkubwa wewe, eh? Sasa wewe si umemloga huyu mume, umemloga mume wetu. Sasa nakwambiaje? Yani bado hujanikomesha. Yani vita ndo kwanza bado mbichi. Yani vita ulianzisha hii. Na mimi napenda ligi vipi? Mimi napenda ligi, ukianzisha vita hakuna kusalenda. Dada, bado hujanikomoa. Yaani mimi hapa ukija bila gadi na gawa stani kwa idadi. Upo? Yaani hivi vita ulianzisha hii vita mpya kabisa. Mimi mwenzako uchawi naupenda kwanga na ufurahia. Tutalogana humu ndani. Na mimi ninavyokuwa sipendi amani. Sawa, haina manyepe manyepe. Tulogane tu.
Umekuja na hilo una mengine?
Hey, makunya na wengine. Yaani bado anakuja mambo anayokuambia. Wewe umemloga mume wangu, umemloga mume wetu. Kila kitu anakusikiliza wewe, kila kitu wewe ndio unafanya humu ndani, zamu sio yako kupika, wewe ndio unapika. Yaani kila kitu ndio unajitia hashura mkwabuo kujifanya wewe mume kama unamjua sana. Dhohari umetia dhohari kwenye ndoa yangu. Yaani wewe sikupendi wewe. Nakwambiaje dada, hivi utaanzisha hii. Hey. Mimi mwenzako uchawi unaupenda kwanga na ufurahia. Dada upo? Yaani wewe uchawi unafanya wewe uchawi mdogo mdogo.
Umemaliza?
Nilianza sikukwambia, nilikwambia nilipoanza. Upo? Yaani wewe subiri uone. Ni yao wewe.
Haya, wasalimie.
Yaani dada Shu, ndoa yangu kiukweli ina changamoto. Nikisema na changa baridi nitakuwa nakuongopea. Yaani dada, ndoa yangu imeingia dhohari na tangu leo huyu mke mdogo huyu kwenye ndoa yangu, si nilikwambia? Basi dada yangu Shu, yaani mume wangu anisikilize, kila kitu anampendelea mke mdogo. Sasa hivi mimi zamu yangu kupika sipiki, anapika mke mdogo. Mke mdogo mwenye kupika hajui, mke mdogo ananinyanyasa mimi. Yaani dada yangu napitia vitimbwi kwenye ile nyumba, napitia shida mimi dada Shu.
Mdogo wangu, mambo ya ukeweza ni magumu, inatakiwa uchangamke, ukaze kabisa. Sijui unanielewa mdogo wangu? Watu wanaloga asubuhi, mchana na usiku. Acha kulegalega, mwenzako yule anatumia mambo ya ushirikina yule. Sijui unanielewa eh? Usilegelege.
Na kiukweli dada, ukizungumzia masala ya uchawi, yule mke mdogo ni mchawi kweli. Mimi unajua huku kichwani na masubiani na masharifu na kina makata, majini yangu na mizimu yangu inaniambia kabisa yule mke mdogo yule ni mwanga kigagula yule dada yangu. Na ndio maana nimetoka nyumbani nimekuja hapa uweze kunisaidia nijue, yaani uniambie nitafanya, maana mimi nachanganyikiwa dada yangu, navurugika.
Mdogo wangu punga sese. Ndio maana nakwambia mdogo wangu changamka. Ukewenza ni mgumu, inatakiwa upulizo upulizo, sio unamwachia tu mwenzako anashika mume anamshika mwanaume, usikilizwi chochote. Changamka mdogo wangu, hapa mjini kutumia akili. Mimi nakuona wewe ni mjanja kweli, kwani akuzidi kete yule?
Sio kunizidi kete dada yangu. Mimi mwenyewe na mganga wangu mkali, mganga wangu wewe yuko mbali tena namfungiaga safari, lakini safari naona yani mambo yananielemea dada yangu, nahisi kupagawa, nahisi kuchanganyikiwa kwenye ndoa yangu. Dada, uchawi kuzidiana, pengine labda mke mdogo uchawi wake ule umenizidi.
Yaani mimi mdogo wangu, mimi nipo hapa kwa ajili yako, sijui unanielewa. Na sitaki kabisa mdogo wangu unyanyasike. Huyo kwanza mke mwenzio yupo
Hiyo yupo nimemwacha nyumbani, yani nimetoka mguu moto mguu jivu na kukuja hapa nyumbani hapa nimemwacha nyumbani ana chat mwenyewe, hana hata habari.
na hicho kibwana chake.
Ameenda kazini.
Ila njoo nikwambie kitu kwanza.
Eh? Nimepenta. Yaani nimepenta. Na ndio maana mimi dada yangu Shu na kupenta kwa sababu unajua kabisa uwezo ukaniacha, lazima utanishauri vitu vya maana. Na unachokisema iko ni sawa. Mimi nina shogile wangu ana kidi kubwa. Kwa hiyo leo nitaenda kuzungumza naye, nitamuomba kipimo chake cha mimba, alafu nitaenda kumuonyesha nani mume wangu.
Ehe. Sasa kabla ya yote twende tumfuate huyo mwanamke mwenyewe.
Tukamwashie moto eh?
Ehe, tuondoke mdogo wangu.
Yaani twende dada yangu, mimi ndio maana nakupenda, twende tukamwashie moto ulinya usamla huyu.
Ah, vipi wenzangu, mbona mmenisimamisha hapa huku upande wa kushoto kulia kuna nini hapa?
Tumekufuata wewe.
Nyokolinyo, nimekuletea sasa dada yangu kikojozo wa Facebook wewe. Nimekuletea dada yangu hapa tuje kukuchamba. Ulifikiri umeniweza eh? Yaani dada, mimi uniwezi. Pumzi kisoda tu wewe. Dada, mpe mpe yake.
Mdogo wangu hata wewe usijali. Kwanza mtu mwenyewe anaonekana bonge, hata hana maajabu yoyote. Alichokuzidi ni unene tu na uchawi mdogo wangu. Funga sese. Hapo hata usiwe na pressure. Ehe wewe, cha kuninyanyasia mdogo wangu ni nini? Eh? Unajifanya unajua uchawi sana eh? Unanyanyasa mdogo wangu nini? Na hicho na huyo bwana
Yaani huyu dada mimi hajanizidi chochote. Mimi nimemzidi mpaka dhambi, sio kwa uzuri, Sio kwa mapenzi, mimi najua mapenzi, najua mahaba. Huyu ni mwanga tu kigagula mkubwa huyu dada.
Eti wewe nini unachonyanyasa mdogo wangu? Nimekuja sasa. Kwa nini unamnyanyasa mdogo wangu? Eh?
Hebu kwanza, kwa nini mnatakaje?
Unavyotaka nataka. Yaani mimi unavyotaka nataka, unavyotaka napenda. Nimekuletea dada yangu tuje kukuchamba. Shawi mkubwa wewe msandiki.
Huyo mwanaume tunamhitaji. Mdogo wangu na yeye ana haki. Usijifanye kumkumbatia mwanaume peke yako. Sijui unanielewa?
Yaani dada anapokuambia kila kitu humu ndani anakitafanya yeye. Zamu ya kupika sio zamu yake, lakini anajitia hashura mkwabuo kupika yeye. Yaani huyu ana kishanshuda kweli huyu mwanamke huyu.
Huo ni uchawi, sio yeye. Na mwanaume yeye kamshikilia kwa ajili ya uchawi.
Kwa hiyo mmezoana huko, mmekuja hapa kunichamba mie, si ndio maana yake?
Ndio.
Sasa ongeeni, mkishamaliza mnaweza mkaenda.
Yaani hiyo ndio jibu. Kwa tuone kwani nilipokuja hapa tulikwambia tumekuja hapa. Dada, yaani hii kama nilivyokuambia hii vita ndo kwanza inaanza. Yaani vita bado mbichi. Mimi sasa hivi ushaniamsha vinyoleo vyangu ninavyokuambia. Dada, tumsubiri mume.
Na hapa atanyanyuka, ataondoka.
Huyu ata hapa ataondoka.
Utaondoka. Leo hatuondoki.
Dada, njoo tumsubiri mume wangu.
Leo hatuondoki.
Shawi mkubwa wewe.
Yaani wewe ndio zamu yako ya kuteseka sasa.
Utateseka sana wewe, nyaulenga wewe. Nilikwambia mke mdogo.
Kwa hiyo anajua watu wanaondoka kirahisi tu kwenye ndoa za watu. Mimi najua kuingia tu, sijui kutoka.
Shemeji, samahani nimekuja kwako bila taarifa. Kama unavyomwona mdogo wangu kanifuata nyumbani analalamika kuhusu wewe. Najua naingilia ndoa yako, lakini inaniuma. Huyu ni ndugu yangu. Shemeji, unachokifanya sio sawa, kwa sababu najua umeoa wanawake wawili, lakini huyu mbona unamnyanyasa, umtendei haki? Eh? Inatakiwa uende haki sawa kwa sawa, usipendelee sehemu moja. Mwangalie pia na huyu, huyu ni mke mwenzi, huyu ni mke wako. Eti shemeji.
Shemeji, sijawahi kumvunjia heshima mke wangu hata mara moja. Mungu shahidi. Mke wangu nampenda kinoma noma kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu, shemeji yangu.
Kwa hiyo anakusingizia. Kila siku analetea malalamiko, mnamnyanyasa, mnamnyanyasa. Mara chakula sijui akipika yeye kwake, akipika yeye mnasema chakula kibaya, yule anapika anajaza chumvi chakula anashindwa kula mdogo wangu. Alafu wewe kila kitu wewe unampendelea mke mdogo. Kwa nini?
Shemeji, ningekuwa simpende mke wangu mpaka leo hapa asingekuwa anakaa hapa nyumbani. Muulize amenifanya vitu vingapi? Sijawahi kunyanyua mkono wangu hata mara moja, Mungu shahidi. Mke wangu vipi? Mke wangu mjamzito?
Ona sasa.
Kichefuchefu.
Yaani mke wako lakini haujui maendeleo yake hata kidogo, kiasi gani ulivyokuwa umjali.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Dada, muonyeshe kwa kipimo, muonyeshe kwa kipimo.
Mke wangu mjamzito? Eh?
Subiri, sisi tunaenda kwa vitendo. Hii ni
Ona kipimo hiki.
aisee shemeji, hapana kwa kweli. Yaani kiasi gani ulivyokuwa unamtenga mdogo wangu ungasese.
Hajawahi kuniambia. Hajawahi kuniambia. Mimi shemeji, mimi sina makosa. Mke wangu hajawahi kuniambia hata mara moja. Mume wangu mimi na
Hajawahi kukuambia kwa sababu unapendelea upande mmoja. Angekuwa upendelea upande mmoja, mbona ungekuwa unajua kila kitu? Shemeji, badilika. Mimi sitaki kuwaingilia sana, lakini badilika. Hii tabia sio nzuri. Ndio maana nimeamua kufika hapa kuja kukusema.
mke wangu.
Nikate hiyo miguu ifi yangu.
Kwani si tunakukana jamani? Ah, wewe ushaanza na mimi kesho sishindi nyumbani.
Yaani wifi, hizi mimba za kwanza hizi huwa zinasumbua. Hapa ninapokuambia mtoto si kama kashuka kwenye kiuno, yani nyonga zinakaza. Yaani najisikia tafarani wifi yangu. Mimba za kwanza hizi huwa zinasumbua.
Yaani wifi. Kwa bado tu miguu bado nikukanda hadi saa ngapi? Mimi nachelewa kwenye vigodoro. Ah.
Nikande mtoto kashuka chini kwa miguu pia imeingia uzito, naomba nikande wifi yangu. Wewe usipojali mimi wifi yako utamjali nani Nuru?
Yaani bora tu mimba ukasikilizia hata kwenu huko. Mimi mambo yao mimi siyawezi. Mambo ya uzazi uzazi mke mwenzako.
Nyonga, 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 nyonga.
Hiyo mimba mpaka tuseme.
Nuru, fanya kama unaninyoosha hapa wifi yangu.
Hey.
Eh.
Hey. Yaani bado kufua mimavi tu hapa.
Wewe hujawahi hata kushika ujauzito. Eh? Wewe Kushikata ujauzito. Kwa hiyo huwezi kujua shida nazozipitia mimi hapa wifi yako. Hebu nikanda ya miguu jamani.
Yaani shida tu hivi hataki mjusi akijachomoza. Je, kikichomoza tutaambia nikubebe wewe.
Kelele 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 kelele.
Tuna wifi yake huyo.
Kaka.
Mmiliki wa password za moyo wangu. Vipi mke wangu unaendeleaje? Yaani kijusi chako kinasumbua saizi hapa na kimeshuka kwenye kiuno hapa. Kwa hiyo mpaka miguu nayo imekuwa mizito.
Pole azizi wangu.
Si unajua mimba za kwanza huwa zinasumbua, mmiliki wa password za moyo wangu.
Sasa mimi natoka hapa. Naenda kule juu kule kukua sana kinyambuliko. Vipi tena?
Kijusi kinasumbua na kusikiliza.
Mimi ndo natoka hapa mke wangu. Naenda kule juu kule kwa sana kinyambuliko. Kuna issue moja ya kazi ninapoiangalia. Unanielewa? Alafu Nuru, fanya uchizi wako wote, lakini mke wangu sitaki afanye kazi na yoyote.
Beka.
Sitaki afanye apate shuba ya aina yoyote.
Si hapa namhurumia kaka jamani.
Nikande vizuri miguu hiyo inakwambia inajaa. Hivyo uone wifi yangu mpaka kisigino kimejaa huku. Kijusi anashuka sana, anashuka kwenye kiuno, anasumbua mimba za kwanza hizi.
Alafu Nuru, mke wangu, chochote anachokitaka mpe.
Be.
Mke wangu, usifanye kazi aina yoyote na kuomba. Mimi ndio naondoka. Nuru, mlinde huyo.
Aya, mmiliki wa password za moyo wangu, kila la heri. Umemsikia kakako eh?
Kuja kwanza nikamalizie kule nasikia kitarumbeta kimenoga.
Unaenda wapi wewe Yuda?
Wifi.
Wewe hivi? Yaani huyu Yuda huyu jamani huko Nuru.
Kwangu mambo ela wela.
Shikamoo.
Sio kama sijakusikia, nimekusikia na shangaa iliko hapo. Sasa wifi na maisha hujaona kama mimi nafagia hapo.
Sasa ndio maana mimi nikatupa hilo kopo jamani wifi.
Yaani umetoka huko, sema matakataka hujaona, si ndio hivyo? Mbona unanifanyia karau humu ndani lakini?
Hata kalagari ulofanywa wewe hapo jamani kama sio kuongea.
Mimi umeniona, subiri subiri. Mimi umeniona nafagia. Umeona baada ya kutupa kule mbele, umekuja kutupa hapo. Maana yake ni nini? Ndio wifi yako alivyokuambia hivyo, si ndio? Amekutuma hivyo.
Hata hajanituma wifi, namsingizia bure dada wa watu na kijusi chake.
Maana siku hizi naona kitu kidogo wifi, wifi, wifi. Mimi napita kama gari bovu, ina maisha mimi unionagi, si ndio maana yake?
Jamani wifi, sasa mwenzako yule ana mimba na yeye beba mimba na yeye nikukee kama yeye. Kwani umeona mwenzako kama ana mimba?
Ah, siku hizi nakuona sana toka umebeba mimba, siku hizi nakuona vizuri. Yaani ukiondoka asubuhi, mwanzo ulikuwa uondoki mpaka uje kwangu kunisalimia, kunigongea wifi yangu umelalaje, umeamkaje? Lakini siku hizi toka lile tumbo, kama unijui wifi yangu Nuru, wewe umesahau kwa unakuja kwangu asubuhi, mchana, usiku, yote nakunyenyekea, umeyasahau, si ndio maana yake?
Acha wifi. Yaani ungejua zako mimi na kaka tulipokuwa tunasubiria huyo mtoto. Yaani hata unaona alofanya mwenzako, hata ungefanya wewe. Na ingekufanyia hivyo hivyo basi na wewe uzae.
Ama kweli nimeamini fadhila mfadhili mbuzi. Angalau kidogo mchuzi unaweza kwa kustiri kwa ukala. Wifi yangu wewe haina shida, kisa si tumbo eh? Basi na mimi nitalitafuta. Tutaona nje na nasi jui kwanza mimba ipo kweli tutajua.
Tafute.
Haina shida, mimi na mimi nitatafuta.
Na nao kuwekea na uchawi kabisa.
Unaweza ukaenda.
Nimemaliza.
Alokutuma mwambie nipo.
Tafadhali Shogile usinifanyie hivyo. Najua umenisaidia kunipa iko kipimo. Ndio mpaka mume wangu sasa hivi anaamini mimi nina kijacho, nina kidii kubwa. Najua umenisaidia. Pesa yako nitakuletea. Usinifanyie hivyo jamani, eh? Usinifanyie hivyo, usije nyumbani kwangu hapo utaniharibia. Isitoshe mimi mume wangu sasa hivi ananiamini, anaamini kabisa mimi nina kijusi, eh? Usinifanyie hivyo, pesa yako nitakuletea Shogile, usije nyumbani kuja kuniharibia tafadhali.
Wifi.
Eh.
Unga sese, unga. Unga sese, unga.